Jafari Rajabu Sefu, daktari wa binadamu, daktari mwenye huruma kabisa, ambaye nimechukua fomu katika ofisi ya halmashauri kwa mkurugenzi hapa Nzera ili kwenda kupeperusha sasa bendera ya kukinadi chama chetu katika jimbo la Busanda kata zote 11. Naam. Wanabusanda kwa kweli kulingana na jimbo lilivyo nalifahamu, nimesoma katika jimbo hilo, nimesoma katika kata ya Bukoli. Mambo ya kutarajia yako mengi na ndio maana wamepiga kura za kishindo, wajumbe wamepiga kura nyingi sana kiasi kwamba sasa inabidi kwenda kutimiza, kwenda kukidhi kiu yao, kiu ya maendeleo ambayo yametajwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mstari kwa mstari kwamba wanahitaji barabara na Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuleta barabara. Kazi yangu kubwa kama mwakilishi sasa nakwenda kusimamia hilo. Imetaja wakulima, imetaja wafugaji, imetaja kina mama, ilani haijawasahau hadi bodaboda imewataja. Kwa hiyo ni watu ambao tunakwenda kufanya nao kazi kwa level zote, kwa level ya kibunge ya kubwa kabisa kitaifa, lakini kuna zile level za kihalmashauri ambazo tutakuja kudili kutatua kero za halmashauri. Ndio maana utaona zile kula za wajumbe zilikuwa nyingi sana, kwa sababu niliwaambia kazi yangu kubwa ya kwanza ni kwenda kuunganisha mbunge na madiwani wote wa kata 11. Mimi sitokuwa diwani wa kugawa watu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimetulea na kimetusisitiza kwenda kuunganisha watu kwa nia njema kabisa ya kwenda kushinda uchaguzi mkuu kwa kura nyingi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge wao mimi Jafari Rajabu Sefu aliyeniamini, na vikao vya halmashauri kuu, vikao vya kamati kuu, pia kwa madiwani wote, na nakwenda kutembea kata zote 11 kutafuta kura za madiwani, kura za rais na kura za mbunge wao. Kwa hiyo mimi ni kiunganishi ambaye nakuja kuunganisha sehemu ambapo palikuwa kuna nyufa nikazibe, niweze kuunganisha tuweze kupata maendeleo, kwa sababu wote kauli yetu ni moja ya maendeleo ndani ya jimbo la Busanda. Hii ni upendo wa dhati kabisa, watu wametoka mbali na wala sikuwapigia simu. Mimi mwenyewe nilikuwa Dodoma, nimeingia jana usiku, lakini watu wamejitokeza wengi sana, kwa sababu kulingana na mahusiano yangu kwenye jamii, kulingana na niliposoma, nimesoma shule ya kata kabisa, shule iko chini. Kulingana na kazi zangu ambazo nafanya kwenye jamii, mimi nimechoma mahindi, nimeendesha bajaji, nimeendesha pikipiki, ndio maana utaona makundi yote wamekuja kuniunga mkono hapa.